Kwingineko ni kuwa Naibu Rais Rigathi Gachagua amesema kwamba uongozi wa Kenya Kwanza ndio unaofaa zaidi kuwakomboa Wakenya. Akiongea wakati wa sherehe za 59 za maadhimisho ya sikukuu ya Jamhuri Dei, Gachagua alisema uongozi wa Kenya Kwanza ndio kile Wakenya wanahitaji katika karne ya 21, hususan wakati ambapo taifa linapoelekea kutimiza ruwaza ya maendeleo ya mwaka 2030.
Naibu Rais Rigathi Gachagua alisema ijapo ni muhimu kuangazia historia ya taifa hili, mtizamo wa kina kuhusu hali ya baadaye unatupa matumaini mema.
I have had no greater hope than I have today. As we build on the progress we have made over the years, Kenya is ready for a great takeoff under the Kenya Kwanza plan under your leadership.
Gachagua alisema teknolojia itategemewa kama chombo muhimu cha kulikomboa taifa hili.
This cause is indomitable. This is a path to an equal Kenya, where every child goes to school, every Kenyan has food on the table, where every Kenyan has access to quality and universal health care, where every Kenyan has clean and safe drinking water. We are leaving no one behind in this race.
Alihimiza vijana kuchukua hatua za haraka na kufurahia fursa zilizopo katika nyanja za kiteknolojia.
Hebu tuzikwende Kenya nchi yetu tuipende.
Today, Kenya has made a considerable progress in the tech race. We celebrate our young people who have continued to make us proud in this space.
Gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja alimshukuru Rais William Ruto kwa kuunga mkono jitihada za kurejesha nidhamu katika jiji kuu la Kenya.
And as we continue the work that was started by those who've been there before us, we must ensure that we live true to their dream of a country self-governed and not a country that goes into disorder and anarchy. And I want to thank you and the national government for supporting the Nairobi County government in restoring order in Nairobi.
Sakaja alisema kwamba Nairobi ni fahari ya bara Afrika kwa ujumla.
This country may not be endowed as much as others in terms of gold and minerals and oil. Our greatest asset is our people. Our greatest asset is not below the ground. Our greatest asset is above the ground. It is our young people.
Aidha, alimpongeza Rais Ruto kwa uzinduzi wa tume ya mito ya Nairobi ambayo alisema itasaidia kusafisha jiji hilo. Beatrice Gatonye Ngetich, Darubini.